Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena. Kumbuka leo ndio tarehe 8 yenyewe ya mwezi wa 8, kama ambavyo unajua tuko kwenye maadhimisho ya 8/8 kwa mwaka 2020 katika viwanja vya Teminjiro jijini Arusha. Kama ambavyo tunafanya, tunazungukia mabanda tofauti tofauti kwa ajili ya kujua katika msimu huu wa 8/8 wamekuja na vitu gani. Na leo tuko kwenye banda la Demams Dairy Product. Ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa maziwa. Hivyo tutazungumza na mhusika kujua vitu gani ambavyo wametuletea katika msimu huu wa 2020 katika maonyesho ya 8/8. Utakuwa nami Steven Lamek, lakini kumbuka hii ni Kismaty TV na moja kwa moja tukazungumza na mhusika ambaye ndo anapatikana kwenye banda hili la Demams Dairy Product. E bana, mambo vipi?
Ese, poa sana bro, vipi hali?
Sisi ni wazima kabisa. Tunajua kwamba huu ni msimu wa 2020 8/8 mwaka 2020.
Bwana yeah.
Nyinyi kama Demams Dairy Product mmekuja na vitu gani ambavyo wateja wanapaswa kuvijua?
E bwana, asante sana. Kwanza kabisa kunitambulishe, naitwa Jacob Nyusole.
Ndio.
Yes, ni Sales and Marketing Manager wa kampuni ya The Great Demams.
Ndio.
Yes, kiwanda chetu sisi kiko Usa Legango pale, nyuma ya Usa Plaza.
Ndio.
Na hapa tumekuja na bidhaa nyingi, tuna maziwa ya gallon, tuna maziwa ya nusu lita, tuna yogurt ya shilingi 2000, kuna yogurt ndogo kama hii ambayo unaitumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ni nafasi, tumetoa nafasi kwa wakazi wa jiji la Arusha ambao wamekuja 8/8 hapa, tumewapunguzia bei waje watumie maziwa na kuhamasisha utumiaji wa maziwa, sababu haya ni maziwa yanachanganywa na vitu vingine vingine ambavyo vina rutuba kwenye mwili ili mwili uwe sawa.
Ndio. Ni vitu gani vya tofauti ambavyo vinapatikana kwenye maziwa ya Demams tofauti na makampuni mengine ambayo yanajihusisha na utengenezaji wa maziwa?
Kwanza ukitumia mpenzi wa kutumia maziwa ya Demams upati minyoo, haupati viungulia, haupati tumbo kuuma.
Ndio.
Kutokana na nini? Kuna wataalamu ambao wanasindika maziwa vizuri. Wengine wametoka Kenya, kuna wengine wametoka Zimbabwe, kuna wengine wametoka mbali huko, unajua eh? Alafu kuna wazawa hapa hapa ambao wana elimu kubwa. Kwa hiyo kampuni yetu sisi tunajali sana afya za walaji.
Ndio.
Walaji wanatakiwa watumie kitu ambacho kina afya. Kwa hiyo unaona kama mimi sasa hivi hapa tunapoongea sina hata woga. Mimi mwenyewe napenda mwili wangu, napenda afya, napenda afya yangu kidogo.
Ni kweli. Sasa hebu sasa tuambie, nafikiri maonyesho umeyaona kwa namna moja au nyingine tangu yanaanza mpaka leo ni tarehe 8.
Yeah. Yes.
Hebu tuambie kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye maadhimisho ya mwaka huu?
Kwa mwaka huu nilichojifunza, Watanzania wameendelea kwenda mbele.
Ndio.
Kutokana na nini? Wamejiongeza thamani. Unaona kwa mtu mwingine anauza tu ukwaju, lakini ameuweka akaweka akaweka yani ndio maana zile semina za kufanya biashara zinatakiwa sana, sababu nchi sasa hivi imeelimika.
Ndio.
Watu wana elimu kubwa sana kutokana na biashara. Mtu kama anauza ubuyu, anauza ukwaju, anauza sijui kitu gani, anauza thamani tu kidogo, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mwaka huu umekuwa tofauti kutokana na watu wana elimu kubwa ya biashara. Yes. Unajua tu miaka ijayo huko mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Hebu tuambie sasa.
Yeah.
Nyinyi kampuni yenu ina muda gani tangu imeanza?
Tuna muda mrefu, lakini mimi kuwa kwenye kazi sina muda mrefu sana, lakini mimi nimepewa kitengo cha kuhamasisha watu kutumia maziwa.
Yeah.
Lakini siji kuhamasisha tu kama mhamasishaji tu wa kampuni, ninakuja nikiwa na faida, sababu maziwa yetu si yana faida.
Ndio.
Maziwa ukiangalia mtindi gallon, ukiangalia strawberry bottle, ukiangalia vanilla, ukiangalia jibini, zile zote zina vitamin C.
Hebu tuambie sasa, hii ni mara yako ya ngapi unahudhuria maadhimisho ya 8/8?
Yeah. Kwanza ni surprise, ni mara yangu ya kwanza kuja kuwa kama mfanyakazi, lakini mara nyingi nilikuwa nakuja kama mzuriaji.
Ndio.
Nakuja tunatembea, naangalia kuna mkungu wa ndizi mkubwa, naangalia kuna ng'ombe, sio ng'ombe mkubwa. Lakini sasa hivi nikuja kama mfanyabiashara, kwa hiyo nimeelewa kwamba kuna tofauti kubwa kutokana na mimi mwenyewe kama nimejiongeza kutoka kuwa mtu wa kutazama kuwa mfanyabiashara.
Na kuwa mhusika kabisa.
Tayari Tanzania imeongeza mtu mwingine ambaye ameshiriki kama mfanyabiashara rasmi.
Ndio. Tupe sasa mrejesho, mwitiko wa wateja, kwa sababu tumezoea watu wanatumia maziwa kutoka makampuni mengine. Hasa sasa hivi ni kampuni ya Demams ambayo imekuja nayo pia na product ya maziwa. Tupe mrejesho namna ambavyo wateja wamepokea maziwa ya kutoka Demams Product.
Kwanza kabisa wakazi wa jiji la Arusha, hii ndio kampuni yao, ndio maziwa wanaoyapenda.
Ndio.
Yes, ukizungumzia Demams Arusha unamzungumzia kama mama ambaye ananyonyesha watoto wake.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wetu sisi ni wana Arusha. Kiwanda kama mama kiko pale Usa Leganga. Kwa hiyo matokeo ni mazuri, kwa sababu hata ukiangalia comment za watu wote wanaongelea vizuri kwamba maziwa ni mazuri, maziwa ni matamu, watu hayasumbui.
Ndio, ndio. Yeah.
Hiyo ndio shida. Unajua zamani hapa makampuni mengi yalikuja yakatengeneza maziwa.
Ndio.
Unavyojua watu wengi ambao wanaelewa maisha wanajua maziwa na thamani na yanauzika. Kwa hiyo watu wakaja wajanja wajanja na vitu vyao, lakini sasa ametokea mama ambaye ananyonyesha mji wake wa Arusha, anaitwa Demams Dairy Products.
Ndio, ndio.
Ndio habari ya mjini sasa hivi.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kama ambavyo nashuhudia, tuko kwenye banda la Demams Dairies Product, kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa maziwa. Tuko na mhusika ambaye tunazungumza naye hapa kwa ajili ya kujua vitu gani ambavyo kwa msimu huu wa 2020 wamekuja navyo. Kwa wewe ambaye unapenda afya yako, nafikiri Demams ni sehemu pekee. Hebu sasa tuambie, kampuni yenu nje ya Arusha ni sehemu gani pia ambapo inapatikana?
Ya kampuni ina kote Tanzania nzima tupo, lakini mahitaji makubwa sana yapo Dar, yako Dodoma, yes, yako Mwanza, yes, Kilimanjaro, Tanga, lakini sisi tuko tayari kufanya biashara na wafanyabiashara wote.
Ndio.
Mtu yote ambaye anahitaji kufanya biashara na sisi, mlango uko wazi.
Mchakato wa kuwapata mawakala uko vipi? Ni hatua gani ambazo wakala anatakiwa kuzifuata ili muweze kumkubali kwenye kampuni yenu?
Yes, yani wakala anataka tu kunipigia tu simu mimi.
Ndio.
Namba yangu ni 0718 51 57 72.
Ndio.
Yes.
Aha, na swala la bei likoje kwenye maziwa? Labda ukiachana na kipindi hiki cha 88, nje ya 88 huwa mnauzaje maziwa yenu?
Ya, kwenye msimu huu tumepunguza 10%.
Ndio.
Yes, ukiangalia gallon tumetoa 10%, mtindi tumetoa 10%, yogurt tumetoa 10%, cheese pia tumetoa 10%.
Ndio.
Ili Watanzania wote na wale ambao wamelipia kiingilio pale getini kuja kuangalia maonesho haya wanufaike na bidhaa zetu.
Ndio.
Na umeona yani balaa lake, yani watu ni wengi wanafurahia siku hadi siku, yani ndio inapokuwa hivyo.
Watu ni wengi.
Yeah.
Hebu sasa mwambie mtazamaji namna ambavyo anaweza kuwasiliana na nyinyi kwa ajili ya kuwapata, aidha kwa kutumia namba za simu au email au mtandao wote ambao mnautumia nyinyi kwa ajili ya mawasiliano.
Yes. Okay, asante sana. Unaweza ukanipigia simu mimi sababu mimi ndo meneja masoko. Naweza nikaongea nao tukapatana bei nzuri ya kuwapatia ili na wao pia wafanye biashara.
Ndio.
Namba yangu ni hiyo 0718 51 57 72. Au tuambie namba zinapita chini hapa. Chini ya nanili.
Basi tunashukuru kwa leo kwa sababu 88 mwisho ni Jumatatu.
Yes.
Kwa hiyo bado tuna muda wa kuzungumza, tutazungumza mengi pia.
Kabisa tutazungumza tena tena. Yeah, asante sana.
Neno la mwisho kwa wateja wako.
Ninashukuru Kismaty Media kwa support ambayo mmetupa.
Ndio.
Tumefurahi. Nilikuwa niseme yani kweli msimu utaisha Kismaty hawajaja.
Hujaongea na media yoyote.
Kweli hapo nimefurahi sana.
Basi tunakushukuru pia.
Asante sana.
Karibu sana Kismaty.
Asante sana.
Okay, na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia tuko kwenye banda la Demams Dairies Product, kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa maziwa. Kwa wewe ambaye afya yako inapata matatizo ya hapa na pale, sehemu pekee ya kuimarisha afya yako ni Demams Dairies Product. Kumbuka ulikuwa nami Steven Lamek ambaye nilikuwa nakuletea moja kwa moja exclusive interview na miongoni mwa wahusika wanaopatikana kwenye banda hili la Demams Dairies Product. Kwa leo.